Guys, pamoja na wasemaji wa vita ya Iran, Marekani pamoja na Israel kuwa wengi sana sana sana. Tuangalie sasa sisi wa Malawi kitu kile ambacho kitatokea wakati hii vita ikiwa inaendelea. Tanzania tumekuwa na viongozi wa binafsi kutoka zamani. Isingekuwa ubinafsi, sisi leo tungekuwa na katiba mpya. Ukiangalia hata katiba yetu jinsi ilivyotengenezwa, imetengenezwa kiubinafsi. Yaani katiba yetu ilivyotengenezwa inamlinda mtawala 400% na inamfanya mtawala kuwa final say kwa nchi, kitu ambacho kinatudhoofisha mpaka leo kwenye mahakama zetu tunateseka sana, ni kwa sababu ya ujinga ujinga huu. Ukifuatilia katiba kama umeisoma vizuri utagundua haya ninayoyasema kwamba katiba yetu sisi ipo imetengenezwa kum defense rais, na ndio maana ukiangalia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye nchi yetu, sisi nchi yetu inakuaga na watawala ambao hawako tayari kumwezesha Mtanzania. Yaani mimi hapa hata kama kuna namna ambavyo wana uwezo wa kuniwezesha kusaidia uchumi wangu mimi kuenda mbele, hawawezi wakafanya hivyo. Yaani wana ile mentality kwamba kazi ya mwananchi ni kuitafutia mapato serikali. Wana mawazo ya kipumbavu sana, na hiyo ni kutoka miaka hiyo. Ukifuatilia kwa makini sana utagundua katiba yetu, kama hujaisoma katiba yetu uitafute uisome. Soma katiba yetu hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Ni katiba ambayo ukiisoma utagundua kwamba CCM ni watu ambao hata siku moja hawawezi wakatupa maendeleo. Na ndio maana sistimu hii inazungukwa na viongozi ambao ni wabinafsi totally. Yaani ni wabinafsi kinoma. Vitu vingi ambavyo wanavifanya wanaangalia wao. Na asilimia kubwa ya vitu ambavyo wanavifanya hata kama ni mapato ndani ya nchi huwa wanakula wao na familia zao. Na hii ilikuja at least kwa Magufuli, alikujaga akabadilisha hii. Kwa hiyo akawa anafanya vitu kwa ajili ya Watanzania, Watanganyika. Lakini sasa hivi kwa mfano hii vita ya Iran itatuathiri sisi kwa sababu mafuta yameshapanda na yanaendelea kupaa. Kitakachofanyika, serikali haiwezi kujiongeza kwa lolote kumpa nafuu huyu mlaji ambao ni bodaboda, ni wetu wa daladala, ukiachana na sisi ambao tuna usafiri wetu binafsi wa kutupeleka kazini na vitu vingine, lakini asilimia 99 ya hii product ni kwa ajili ya kutengeneza income. Kwa sababu hata mimi ninapochukua usafiri sio kwamba ninachukua usafiri na kwenda kutembea, hapana. Ninakwenda kufanya vitu ambavyo vinahusika na uchumi wangu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo katika hii situation utawasikia, nilisikia juzi alikuwa anasema wakae juu ya meza waongee kwa sababu hii vita itatuathiri 400%, itatuathiri kwenye upande mzima wa mafuta itatuathiri. Lakini sasa sisi kama sisi tuko kama yatima. Hautosikia hata siku moja mtu bungeni anaongelea kutengeneza unafuu kwenye jambo lolote lile kwa Mtanzania. Kwa mfano hii issue ya mafuta imetokea, wasikilize, watakaa bungeni wasikilize kusema kwamba tuondoe labda, yani kuna tufanye hiki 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 ili kumpa nafuu Mtanzania, hawawezi. Watataka wao waendelee kupata hayo mafuta ya bure, yani waendelee hivyo hivyo. Hakuna siku ilitokea utawala tuliopo sisi, hata miaka ya huko nyuma, akatokea rais ambaye anampambania Mtanzania. Hayupo, hayupo. Kumpambania Mtanzania au kumjali Mtanzania, tunaongelea kwamba let's say lockdown ilipita, lockdown ni juzi kati tu hapo mwaka 2019 20, kitu kilichotokea watu tulifungiwa ndani, unajua, kwa muda mfupi kabla Magufuli hajaleta ile spirit ya kwamba tutatoka hakuna corona. Sasa nchi za wenzetu situation kama ile, wana uwezo wa kusema tunatoa kilo 20 za mahindi, kilo 20 za mchele kwa kila familia. Si kwamba hawawezi, lakini sisi tunakuga na watawala wenye roho mbaya. Ishu ya mafuta itakuja kututesa kwa sababu hawatufikirii. Hawatufikirii kabisa.
Kwamba wanaweza wakakaa waseme wapunguze kodi pale, waondoe baadhi ya vitu ili huyu mlaji apate unafuu. Hawawezi kucreate hicho kitu kwa sababu wana asili ya roho mbaya, ni wabinafsi, ni wabinafsi sana, wabinafsi. Na kabla sijasahau, hii serikali yetu tulionayo ni serikali haramu ambayo imejiingiza kwa mabavu. Kwa hiyo inachokifanya sasa hivi, kwa sababu inajijua ni haramu na inafanya vitu vya kipumbavu, wanachokifanya wanawanunua waandishi wa habari TCRA, wapumbavu wajinga nyie. Hivi mnafikiria kweli hata kufikiria hivi? Leo hii wanadili na jambo, ukiongea tu ukweli kidogo, sio kukosoa, ukiongea tu ukweli wanadili na wewe. Sasa hivi wanadili na jambo TCRA, wapumbavu nyie, wajinga, mlaaniwe nyie watu pamoja na vizazi vyenu vilaaniwe visiwe salama. Leo hii Mayala wamemuita TCRA, sio yeye, ila wanataka kukudili na Jambo TV. Hawataki wawe na chombo chochote cha habari ambacho kinamsemea mwananchi. Hawataki kuwa na chombo chochote cha habari ambacho kinaongea hali halisi. Wanataka vyombo vya habari vyote ni machawa. Wale waandishi wa habari wanaojitambua na kujielewa kidogo, sasa hivi ndio wakati wao wa kuondoka hapa nchini, ili waende wakafanye kile ambacho wanaona kabisa ni kitu ambacho watakifanya na kwenye career yao itakuwa nafuu. Yaani tunaumia. Nyie iti Isabati sijui Basata sijui aliitwa wapi. Maya, ukweli ni kwamba Mwigulu uliumia. Mwigulu wewe uliumia watu kupigiwa makofi, na kwa akili yako hiyo ya kuchemsha, hata siku moja usitegemee Watanzania watakuja kukupenda au kukurespect. Tunajua inakuuma, lakini there is no way out. Sisi hatuwezi tukapenda watu washenzi, wajinga wajinga. Samia, sisi hatuwezi tukakupenda hata siku moja, hata siku moja. Yaani ikatokea umewekwa hapo tukapewa fursa ya tukufanye lolote, tutakutagawana nyama, nakwambia, kwa sababu hatukupendi kutoka moyoni. Una tabia za kipumbavu, unatuumiza. Silaha yako kubwa ni kutoa roho. Sasa hivi unataka kwamba hii nchi ufanye kila unachokiweza. Umeingia mpaka kwa waandishi wa habari, jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio watu namba moja ambao wamesababisha matatizo tulionayo leo. Hawa ndio wanatumika kupita maelezo. Hawa watu kuua kwao sio shida. Nataka niwaambie tu kitu kimoja, mtavuna mnachokipanda soon as possible. Msihisi kwamba sisi tunapiga kelele tu kipuuzi, tunajua tunachokifanya. Soon as possible mtalipa. Jiongezeni. Huu wakati tunatakiwa tuweke ubinafsi pembeni. Wekeni ubinafsi pembeni, hakikisheni kwamba hii vita haituathiri moja kwa moja. Ishu ya mafuta inaweza kuwa solved wakati wowote mkiamua, lakini kwa sababu mna roho mbaya, sijui hata mnawaza nini. Badilikeni, badilikeni, msitegemee mtakuja kupendwa na Watanzania kwa haya mnayoyafanya.